It's TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.
Ndugu mtazamaji wa TZ Spy TV, karibu tena kwenye siku nyingine pendwa ya siku ya Jumatano tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2022, niweze kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo moja kwa moja. Nikishika gazeti la kwanza nililoshika siku ya leo, hii ni gazeti la Mwananchi kama unavyoona hapo ndugu mtazamaji. Habari ya kwanza inasema kwamba ujenzi bomba la mafuta Tanzania Uganda sasa rasmi. Hii ni habari kubwa ya kwanza kwenye gazeti ya Mwananchi. Kwa habari zaidi unaweza ukaipata ndani ya kurasa zako za ndani za gazeti la Mwananchi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mauaji, watu 9 watiwa mbaroni kwa mauaji ya mwanafunzi Sauti. Ukurasa namba 3 utapata habari zaidi kuhusu mauaji ya huyu mtoto mwanafunzi wa chuo cha Sauti Mwanza, baada ya kuuliwa kwa kutuhumiwa kwamba aliiba TV. Habari zaidi utaipata kwenye ukurasa namba 3. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Mwananchi inasema kwamba Dr. Tulia ahidi mambo matatu. Ni baada ya kuchaguliwa spika wa bunge, wagombea wenzake wanane waumbulia sifuri. Habari zaidi pia unaipata ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Zuhura aongeza idadi wanawake nafasi ya nyeti. Yeah. Habari kubwa nyingine pia inasema kwamba shahidi akana kuwekwa kizuizini. Habari zaidi unaipata kwenye gazeti la kweli la Mwananchi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti ya Mwananchi inasema kwamba Othmani na Juma Duni wataja vipaumbele. Habari zaidi unapata kwenye kurasa ndani za gazeti la kweli la Mwananchi. Shika gazeti la pili, hili ni gazeti la Mwanaspoti, ni gazeti la michezo kama unavyoliona ndugu mtazamaji. Habari kubwa kwanza inasema kwamba mtaona mabosi wa hapa sasa ni mwendo wa kugawa dozi. Hao ni mabosi wa Simba ndugu mtazamaji. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti inasema kwamba msome Oscar Oscar. Habari zaidi unaipata kwenye gazeti la kweli la Mwanaspoti. Habari kubwa nyingine inasema kwamba usajili wote wa England umefanyaje, unaopata zaidi kwenye kurasa yako za ndani kwenye gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Burkina Faso versus Senegal siku ya leo Jumatano saa 4 usiku. Habari nyingine ni Nabi afanya umafia da mwenyewe afunguka, Mayele atamba. Habari zaidi ukishika gazeti lako hili la Mwanaspoti utazipata kwenye kurasa zake za ndani. Nikishika gazeti lingine kama unavyoliona hapa ndugu mtazamaji, ni gazeti la Uhuru. Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba Rais Samia amteua Zuhura mkurugenzi mawasiliano Ikulu. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 3 ya gazeti lako hili la Uhuru. Habari kubwa inasema kwamba makamu wa kwanza wa rais Zanzibar amsifu Dr. Mwinyi. Kurasa namba 2 una maelezo zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba petroli, mafuta ya taa yashuka bei, dizeli ya panda. Kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Uhuru kuna taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Uhuru inasema kwamba 376 idadi ya wabunge waliompa kura na ndio spika katika uchaguzi bungeni. Huyu ni spika mpya tuliyempata Dr. Tulia. Habari kubwa nyingine inasema kwamba ni kishindo cha Dr. Tulia. Ukurasa namba 2 una maelezo zaidi, ila maelezo mengine anasema kwamba imani kubwa mlioionyesha itakuwa chachu ya utendaji wangu katika kuitumikia na kuliongoza bunge letu. Kama tulivyoshikamana leo, basi tuendelee kushikamana katika kuwatumikia wananchi wenzetu na kusimamia maisha, maslahi ya taifa. Ni maneno ya Dr. Tulia baada ya kuapishwa kama spika wa bunge. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti ya Uhuru inasema kwamba kicheko kila kona, majaribio Selander Bridge. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti hili inasema kwamba madhara ya kuugua UTI kila mara haya. Habari zaidi unakuta kwenye gazeti la kweli la Uhuru. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mwanafunzi auawa anyofolewa viungo. Kumlazi ni mwanafunzi auawa anyofolewa viungo. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa zako za ndani za gazeti lako hili la Uhuru. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Chongolo atangaza neema kwa wakulima wa pamba, aagiza serikali kujenga viwanda mikoa inayolima zao hilo. Hii ni habari, maelezo zaidi unayapata kwenye kurasa zake za ndani za gazeti lako hili la Uhuru. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Majira kama unavyoliona hapa ndugu mtazamaji. Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba mwanafunzi amshtaki baba kwa Kulazimisha ndoa. Ukurasa namba 4 una maelezo zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Majira anasema kwamba Zuhura Yunus mkurugenzi mpya mawasiliano Ikulu. Habari zaidi unaipata kwenye gazeti hili la Majira kurasa zake za ndani. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Urusi na Marekani zashambuliana mzozo wa Ukraine. Kurasa namba 19 una taarifa zaidi. Habari kubwa kwenye gazeti la Majira inasema kwamba habari nyingine inasema kwamba ushindi wa Tulia uspika kimbunga. Wapinzani wake 8 waambulia patupu, azoa kura zote. Vyama vya Chadema, ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi na Kafu waingia mitini. Habari zaidi unapata kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Majira. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Duni ya tinga kazini na mikakati mizito. Kwenye kurasa namba 3 utapata habari zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Majira inasema kwamba siku 4 za moto kwa Luteni Ulio za malizika. Kurasa namba 4 kuna taarifa zaidi. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la Nipashe kama unavyoliona. Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba soko lingine la teketea kwa moto. Hili ni soko lililopo mkoani Mbeya. Habari kubwa nyingine inasema kwamba ni habari ya mchezo, inasema kwamba Mbappe Madrid wafikia makubaliano. Maelezo zaidi unapata kwenye kurasa za ndani za gazeti lako hili la Nipashe. Habari kubwa nyingine inasema Tulia amesema Tulia amesema bunge litaihoji serikali kwa hekima. Maelezo zaidi unapata kwenye kurasa namba 2 ya gazeti lako hili la Nipashe. Habari kubwa nyingine yaliyomo inasema kwamba ukurasa namba 4 kuna habari kuhusu mrithi wa Maalim Seif ACT aanza na uchumi. Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Juma Duni Haji amesema hataweza kukalia uongozi. Maelezo zaidi unapata kwenye kurasa namba 4. Habari nyingine kwenye kurasa namba 8 inasema kwamba bomba la mafuta kuvutia uwekezaji wa trilioni. Maelezo zaidi kwenye kurasa namba 8. Maelezo mengine kwenye habari nyingine kwa kurasa namba 19 inasema kwamba daraja Tanzanite lilivyo wakuna daha. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Nipashe inasema kwamba ahueni kwa watumiaji bei za mafuta kushuka. Maelezo zaidi kwenye kurasa namba 3 ya gazeti lako la Nipashe. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Lissu Lema Ben Saanane watajwa kesi ya Mbowe, ukurasa namba 7 kuna maelezo zaidi. Na kwenye habari ya michezo kwenye gazeti lako la Nipashe inasema kwamba Nabi washukia wachezaji, ukurasa namba 24 utapata maelezo zaidi. Nikishika gazeti la mwisho nilionalo leo ni gazeti la Tanzania Leo kama unavyoliona. Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba changamoto za wananchi nazifanyia kazi. Haya maelekezo ya Dr. Mwinyi. Habari kwenye ya michezo ya Tanzania Leo inasema kwamba mashabiki la F35 ruksa kuiona Simba na ASEC. Maelezo zaidi ni ndani. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti ya Tanzania Leo inasema kwamba CCM yametimia, Dr. Tulia azoa kura zote uspika, aweka historia ushindi wa kishindo, mgombea wa AAFP amwagiwa minoti, amsifu Samia kwa kupiga mwingi. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa ya namba 1 mpaka namba 3 gazeti la kweli la Tanzania Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Zuhura Yunus mkurugenzi mpya mawasiliano ya rais. Ukurasa namba 1 na namba 2 unapata taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Tanzania Leo inasema kwamba Samia ateua mwenyekiti bodi TRA. Pia kwenye kurasa namba 1 namba 2 utapata taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Kafulila amesema Samia kinara vita ya rushwa na ufisadi. Ampa kongole kwa kuipaisha Tanzania. Habari zaidi unapata kwenye kurasa za ndani ya gazeti ya kweli ya Tanzania Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Shaka atoa agizo zito Wizara ya Maliasili, ataka tochi za kufukuza tembo ziende Meatu, asisitiza uchungaji wagombea wenye sifa CCM. Habari zaidi unapata kwenye kurasa namba 1 na namba 3. Usisahau kusubscribe ndio magazeti niliyopata leo, ili uendelee kupata taarifa kwa haraka zaidi.